بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. Tunaendelea kukidurusu kitabu hiki Riyadhus Salihin tukiwa bado tuko katika mlango wa subra. Leo tunaanza hadithi ya 29. قال رحمه الله: وعن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وحبه وابن حبه رضي الله عنهما قال: أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن ابني قد احتضر فاشهدنا، فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها، فقام معه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رضي الله عنهم. فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصبي فأقعده في حجره ونفسه تقعقع، ففاضت عيناه، فقال سعد: يا رسول الله، ما هذا؟ فقال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وفي رواية: في قلوب من شاء من عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه. قال: ومعنى تقعقع أي تتحرك وتضطرب. Hadithi anaipokea al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim, na tumeelezea kwa mapana zaidi katika ukurasa 185 kwamba al-Imamu al-Bukhari anaipokea sehemu gani na al-Imamu Muslim anaipokea sehemu gani. Hadithi inasimuliwa na Abu Zaid ambaye ni Usama ibn Zaid ibn Haritha maula Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani ni aliyeachwa huru akawa yuko chini ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini wahibbihi, na huyu Usama ni kipenzi cha Mtume, wabni hibbihi, na ni mtoto wa kipenzi cha Mtume. Yani Usama pamoja na baba yake walikuwa wanapendwa sana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala, anasema Usama, arsalat bintu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna binti mmoja wa Mtume alayhi salatu wassalam alituma salamu kwa Mtume ambazo zilikuwa hivi: inna ibni qad ihtudir. Huyo binti ujumbe aliyotuma kwa Mtume alisema, hakika mwanangu amekaribia kukata roho. Qad ihtudir yani hadarahu almaut, mauti yamekaribia kumchukua. Fashhadna, njoo tuangalie. Kwa hiyo kawa huu ni wito, ni ujumbe wa wito wa kumuita Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Qala, anasema Usama ibn Zaid, fa arsala yuqri'u salam, Bwana Mtume akatuma mjumbe wa kupeleka salamu akiwa anasema inna lillahi ma akhadha, yani hajaenda mwenyewe, ametuma huu ujumbe, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Haya ni maneno ya kumhimiza mtu awe na subra na uvumilivu pale anaposibiwa na msiba. Na anasema haya ndiyo maneno bora zaidi ya kuyasema kwa kuwa yalisemwa moja kwa moja na Mtume alayhi salatu wasalam. Inna lillahi ma akhadha, hakika Allah alichokichukua ni chake, kama kamchukua mwanao yeye ndiye aliyekupa. Walahu ma a'ta, na hata alichotoa Allah ni cha kwake pia.
Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwa Allah kina wakati wake maalum kilichoekewa. Yani kila mmoja utafika wakati wake atachukuliwa. Hivyo basi faltasbir waltahtasib, awe mvumilivu na atarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuma huu ujumbe. Qala fa arsalat ilayhi tuqsimu alayhi la yatiyannaha. Baada ya huyu binti kupelekewa huu ujumbe unaomuhimiza subra, akatuma tena ujumbe kwa Mtume alayhi salatu wasalam akiwa anaapia kwamba lazima Mtume aje mwenyewe. Qala faqama ma'ahu Sa'd ibn Ubada wa Mu'adh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b wa Zaid ibn Thabit wa rijalun radiyallahu anhu au anhum. Bwana Mtume akasimama baada ya kuletewa ujumbe kwa mara ya pili, akaelekea kwa huyo binti akiwa ameongozana na baadhi ya masahaba kina Sa'd ibn Ubada, Muadh ibn Jabal, Ubay ibn Ka'ab, Zaid ibn Thabit pamoja na wengine katika masahaba, Allah awawie radhi. Qala farufi'a ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam as-sabi, yule kijana akainuliwa akakabidhiwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Huyo kijana ambaye alikuwa anaonekana kama vile anakata roho. Qala faaq'adahu fi hijrihi wa nafsuhu taqa'qa'u, Bwana Mtume akamweka mapajani mwake huyu kijana, ile hali nafsi yake inatuta, anahema kwa kasi sana, ndio kweli kama vile roho inamtoka. Qala fafadat aynah, Bwana Mtume akatokwa na machozi machoni mwake, akawa anaanza kulia. Faqala Sa'd, Sa'd akasema, ya Rasulullah ma hadha, ewe Mtume wa Allah, nini hiki, mbona unalia tena? Yani anashangaa Mtume wa Allah analia kwa sababu ya kumuona mtoto mdogo anataka kufa. Yani mbona wewe mtume ni mtu mkubwa kuulizwa na vitoto vitoto kama hivi, mbona kama vile haifanani? Faqal, bwana Mtume akasema, hadhihi rahma, hii ni huruma. Kinachonifanya nilie ni huruma, jaalaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi, ambayo Allah anaiweka hii huruma katika nyoyo za waja wake. Na katika riwaya nyingine, hadhihi rahma, hii ni huruma, jaalaha Allahu ta'ala fi qulubi man shaa min ibadihi, Allah anaiweka huruma hii katika nyoyo za wale awatakao katika waja wake. Kisha akasema, wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, na hakika watakaohurumiwa na Allah katika waja wa Allah ni wale wenye kuwahurumia waja wa Allah, ama ni wale wenye huruma ndio watakaohurumiwa na Allah. Hapa anasema maana ya neno taqaqa, tataharak wa tattarib, yani inatingishika. Ashahid, hadithi hii imeletwa katika mlango wa subra kwa kuwa ndani yake kuna kumuhimiza subra yule ambaye atakuwa amefikwa na msiba wa aina yoyote, ijapokuwa msiba uliotajwa katika hadithi hii ni msiba wa kufiwa. Na maneno mazuri ambayo unaweza kumliwaza yule ambaye amefikwa na msiba huo ni kama haya aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, isbir wahtasib fa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu biajalin musamma. Yawe kwa Kiarabu au yawe katika lugha nyingine, lakini haya ndiyo maneno mazuri katika maneno ya kumwambia yule ambaye amefikwa na msiba, isbir wahtasib, yani vumilia na tarajia malipo kutoka kwa Allah kwa kuvumilia kwako. Fa inna lillahi ma akhadha, hakika hicho alichokichukua Allah ni chake, walahu ma ata, na alichokupa pia ni chake. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kimewekewa ajali na ukomo maalum. Ni maneno mazuri haya ya kumliwaza yule ambaye amefikwa na msiba. Hadithi inayofuata, alhamdulillah, hadithi nambari 30. Hadithi hii kidogo ni ndefu, kwa hiyo tutaisoma kama tulivyoisoma hadithi ya Ka'b ibn Malik, kwa maana tutasoma huku tuna tafsiri, na pale tutakapojaliwa kufika, kama hatutoimaliza Tutakomea hapo, alafu kesho insha Allah taala tutaimalizia. Ni hadithi nambari 30 na Sheikh ameitaja katika mlango wa subra, akimaanisha kwamba ni hadithi ambayo inahimiza vile vile subra. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim katika kitabu Az-Zuhdi war-Raqaiq, babu qissati ashabi al-ukhdudi was-sahiri war-rahidi wal-ghulam, hadithi nambari 3005. Inasimuliwa hadithi hii na Suhaib radhiyallahu anhu. Qala wa an Suhaib radhiyallahu anhu, hadithi inasimuliwa na Suhaib Allah amwi radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah amesema, kana malikun fi man kana qablakum, hapo zamani za kale kulikuwa na mfalme. Hapo zamani za kale kulikuwa na mfalme. Wa kana lahu sahirun, na huyu mfalme alikuwa na mchawi wake anayemtazamia mambo yake, anayempigia ramli. Na inawezekana huyu mchawi kaingia kwenye kasri ya mfalme labda kwa nembo ya dini. Na mara nyingi watawala na viongozi wakubwa wanakuwa na mtu kila upande kwenye dini, ana mtu wake, sijui kwa waganga huko pia ana mganga wake, sijui kwa nani ana mtu wake anayemsaidia. Na hawa mara nyingi ni wale watawala ambao hawana imani, lakini wenye imani wanakuwa na watu wa kuwashauri, wa kuwasaidia, ambao misimamo yao ni sahihi na itikadi zao pia ni sahihi. Na hawa watu wa karibu wanaitwa bitana, bitanat al-khalifa au bitanat al-rais, washauri wa rais, labda dokta wa rais au nani wa rais. Kwa hiyo huyu mfalme wa kana lahu sahirun, alikuwa na mchawi wake, na hata Firauna pia alikuwa na wachawi wake. Kwa hiyo si ajabu kwa watawala ambao hawana iman kuwa na wachawi wao wa kuwarogea na kuwatibu kichawi chawi. Qala falamma kabir, alipokuwa mtu mzima huyu mchawi, qala lilmalik, alisema kumwambia mfalme, inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu as-sihr. Mfalme, mimi nimeshakuwa mtu mzima, kwa hiyo naomba unitumie kijana ambaye nitakuja kumfundisha uchawi, nataka mrithi. Tena akachagua kijana. Kwa nini? Kwa sababu kijana ni mwepesi wa kuelewa, lakini ni mwepesi pia wa kuhifadhi. Lakini vile vile kinachohifadhiwa na kijana kitachukua muda kutoka, tofauti na mtu mzima, ni mzito kuhifadhi, na hata akihifadhi mara nyingine hakawii, kumbukumbu zinapotea. Kwa hiyo mzee akasema atafutiwe kijana ampe mkoba, atafutiwe kijana ampe mkoba. Hapa hakuna aliyokoswa kupewa mkoba wa familia, kwa sababu kijana anaonekana huyu anafaa, tunatakiwa tumrithishe. Wapo aina hiyo ambao wameona mimi ili nisalimike na huu mkoba, acha nende zangu nikahifadhi Qur'an au nikasome masomo ya dini. Na wengine wanatoa kabisa ushahidi kwamba ustazi, mimi mpaka leo wananisumbua, nataka nirudi nyumbani nikarithi uchawi wa ukoo. Kwa hiyo haya yapo. Fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu sihr. Mzee huyu babu mchawi akasema niletee kijana ambaye nitamfundisha uchawi. Huyu anataka kuacha elimu, lakini laisa ilman yuntafa'u bihi, anataka kuacha elimu ambayo itakuwa inaleta madhara baada ya kuleta manufaa. Na hii maana yake ni kwamba akifundisha huu uchawi hata baada ya yeye kufa, madamu aliyoiacha hii elimu aliyoiacha inaendelea kuathiri, na yeye ataendelea kubeba mzigo. Qala fabatha ilayhi ghulaman yuallimuhu, kweli akatafutwa kijana akapelekwa kwa mzee, mzee akawa anaanza kumfundisha. Ili umroge mtu awe ana nia ya kwenda mbele, lakini anakuwa anarudi nyuma, afanye hivi na hivi na hivi, tafuta visa, liandike sijui kitu gani, kalibanje kwenye njia ya panda, tafuta nazi sijui hivi na hivi. Mzee akawa anaanza kumfundisha. Qala wa kana fi tariqihi idha salaka rahibun, na huyu kijana katika ile njia aliyokuwa anatembea kutoka nyumbani kuelekea kwa mzee kwenda kujifunza uchawi, kulikuwa na mcha Mungu mmoja, mtu wa ibada. Faqa'ada ilayhi wa sami'a kalamahu fa'ajaba. Siku moja Huyu kijana wakati anaelekea kwa yule mchawi au anatoka kwa mchawi anarudi nyumbani, akakaa kwa yule mcha Mungu akamsikiliza maneno yake, akayapenda yale maneno, maneno yakamkoa yakamwingia. Wakana idha ata sahira marra birrahibi wa qa'ada ilayhi. Na sasa ilikuwa kawaida yake kuanzia hapo anapoelekea kwa mchawi anapita kwa yule mcha Mungu, mtu wa ibada, anakaa naye kidogo, anasikiliza maneno yake. Fa idha ata sahira daraba. Kwa hiyo kinachotokea mpaka afike kwa mchawi anakuwa ameshachelewa. Fa idha ata sahira, anapokwenda kwa mchawi kwa kuchelewa kwake, darabahu, mchawi anamtia bakora. Kwa hiyo hata wanaosoma uchawi kumbe wakichelewa vipindi wanatiwa bakora, maana nidhamu ya kuwahi inatakiwa ichungwe. Qala fashaka dhalika ila rahibi. Huyu kijana baada ya kuwa anatiwa bakora na mchawi akaleta mashtaka kwa huyu mtu wa ibada, kwamba bana, ninapokaa kwako hapa nikirudi kule nakuwa nimechelewa, mzee yule mtata sana, nachezea nyakunyaku. Faqal, huyu mcha Mungu akampa namna, akamwambia idha khashita sahira, unapokwenda kule kwa mchawi ukachelea, kwa mchawi atakuadhibu. Faqul, mwambie hivi, habasani ahli, nimecheleweshwa nyumbani huko, kulikuwa na shughuli kidogo. Wa idha khashita ahlak, na unapochelea kwa sababu umepita kwangu alafu ukaenda kwa mchawi, labda unaporudi nyumbani kwako utakuwa umechelewa, au nyumbani kwenu utakuwa umechelewa, wakikuuliza umecheleweshwa na nini, faqul habasani sahir, sema nimecheleweshwa na yule mchawi, leo darsa ilikuwa ndefu. Huu si uongo huu? Kwa mcha Mungu huyu anamfundisha kijana akadanganye. Wanasema inawezekana ikawa ni uongo kweli, lakini kwa maslahi makubwa zaidi kuliko huo uongo. Au wanawezekana wanasema haya maneno yakapewa tawili. Sasa mwisho wa siku huyu ameenda kwa mchawi na mwisho wa siku ametoka kwa mchawi. Kwa hiyo anaposema habasani sahir, nimecheleweshwa na mchawi, kweli alikuwepo kwa mchawi, hata kama hapa katikati alipita kwa mtu. Na anaposema habasani ahli, nimecheleweshwa na watu wangu, kweli alitoka nyumbani kwao, hata kama alipitia kwa huyu mcha Mungu. Kwa hiyo anasema maneno haya yanawezekana yakafanyiwa tawili yakawa si uongo, au inawezekana yakabaki kama yalivyo kwamba ni uongo lakini kwa maslahi makubwa. Na mara nyingine uongo unaweza ukafaa kwa maslahi mapana zaidi. Qala fa bainama huwa ala dhalika idh ata ala dabbatin adhima qad habasat an-nasa. Kijana akiwa katika pirika pirika zake za masomo, anakwenda kwa mchawi, anapita kwa yule mcha Mungu, anapata kidogo maneno ya kheri. Siku moja akiwa njiani, idh ata ala dabbatin adhima, akafika sehemu akakuta kuna mnyama mkubwa, hajatajwa ni mnyama gani, madamu tu ni mnyama inatosha. Qad habasat an-nasa, huyu mnyama yuko njiani amewazuia watu, wakule hawaji huku, wa huku hawaendi kule. Duda la mnyama limekaa pale njiani na watu hawana namna nalo, wanalingoja tu liondoke lenyewe. Sasa litaondoka saa ngapi? Mayadiri. Faqal, huyu kijana alipofika pale akasema, alyawma a'lamu as-sahiru afdalu am ar-rahibu afdalu. Nafikiri leo ndio nafasi pekee ya kujua nani bora kati ya yule mchawi na huyu mtu wa ibada. Anafanyaje? Qala fa akhadha hajaran, akachukua jiwe. Faqala, kisha akasema, Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabba hatta yamdiya an-nas. Ewe Allah, ikiwa haya mambo yanayofanywa na huyu mtu wa ibada ndiyo unayapenda zaidi kuliko mambo ya yule mchawi, basi naomba nikirusha hili jiwe yule mnyama afe, watu wapite kwenye hii njia. Qala faramaha faqatalaha wa madha an-nas. Kweli akarusha lile jiwe, lilipompiga yule mnyama akafa, watu wakapita. Kwa hiyo ikambainikia zaidi kwamba la, huyu mtu wa ibada pamoja na kuwa nilipenda maneno yake, lakini ndiye ambaye yuko sawa. Qala fa ata ar-rahiba fa akhbarahu, yule kijana baada ya hili tukio Akaenda kwa yule mtu wa ibada akamweleza kwamba bana, leo nilivyokuwa njiani palikuwa na 1 2 3 4 5, nikachukua jiwe nikafanya hivi, ikatokea hivi. Faqala lahu rahib, mcha Mungu akamwambia, ai bunayya, ewe mwanangu, anta alyawma afdalu minni, leo wewe umekuwa ni bora kuliko mimi kwa hili tukio adhim. Allah amekupa hii karama kubwa sana, maana hii ni karama Allah amekupa, habari zako ni habari adhim. Qala qad balagha min amrika ma ara, jambo lako limefikia nafasi ambayo unaiona sasa hivi ni jambo kubwa. Wa innaka satubtala, na kwa taarifa yako inavyoonekana utakuja kusibiwa na mitihani wewe. Fa in ibtulita fala tadulla alayya, ikiwa utapewa mtihani usinitaje mimi kwamba nani kakufundisha haya mambo mpaka umesema Allahumma sijui in kana amru rahib. Ukija ukibanwa kwa hili tukio, kwa sababu watu walikuona na watu hawamwamini Mungu, hawa wanaamini yule mfalme ndio Mungu wao. Kwa hiyo huenda kuna mambo yatakutokea, labda watakuja kwako wagonjwa, bana, siku zile uliomba pale yule mnyama akafa, na mimi niombee nipone. Habari zako zitaenea mjini na inawezekana ukaingia katika mitihani, sababu imani yako tayari ni tofauti na imani ya wakazi wa mji huu. Kwa hiyo utakapotiwa mikononi, sio ukasema mwalimu wangu ni fulani, usinitaje, pambana na hali yako. Qala wa kana alghulamu yubri'u al-akmaha wal-abrasa wa yudawi an-nasa min sa'iri al-adwa. Na huyu kijana katika karama alizopewa na Allah alikuwa anawaponya wale wenye upofu wa kuzaliwa na wale wenye maradhi ya ngozi, inaitwa mbalanga, eh? Mbalanga au mbalanga. Tayib. Wayudawi an-nasa min sa'iri al-adwa, na alikuwa anawapa dawa watu wengine wenye maradhi tofauti tofauti, na kwa uwezo wa Allah wanapona, masha Allah. Kwa hiyo habari yake ikaenea zaidi kwamba kuna kijana fulani imani yake tofauti na sisi, lakini yuko vizuri kwenye matibabu. Ndio mwanzo wa mtihani huo. Qala fasami'a jalisun lilmaliki kana qad amiya, kuna mtu mmoja wa karibu na mfalme, katika watu wa karibu na mfalme, inawezekana alikuwa waziri au nani, akapata habari za huyu kijana kwamba kuna kijana huko mtaani, masha Allah, ni tabibu mzuri. Na huyu mfanyakazi wa mfalme ama mtu wa karibu wa mfalme alikuwa amekuwa kipofu. Fatahu bihadaya kathira, akaenda kwa huyu kijana akiwa amebeba zawadi nyingi sana. Faqala, akasema, ma hahuna laka ajma'u in anta shafaitani, zawadi zote hizi nilizokuja nazo ni zako, lakini kwa sharti kama utaniponya. Faqala, kijana akasema, inni la ashfi ahadan, mimi simponyi mtu baba, innama yashfi Allahu ta'ala, anayeponya ni Allah subhanahu. Haya ninayofanya nitakupa dawa, sijui nitakusomea, mimi siponyi, anayeponya ni Allah. Na hivi ndivyo inavyotakiwa hata kwa wale wanaosoma ruqya. Inawezekana wakasifiwa kwamba shekhe, wewe bana, wakija kwako hapa wanakutambua majini, hakuna anayefurukuta. Sasa wengine wakiambiwa hivi, mimi mtaalamu, hivi vitu sijakurupuka, hivi vitu navijua vizuri, sio kama matapeli wa mitaani. Sasa ukishafikia wewe tabibu kusema haya maneno, manake umejisahau na ukaona kama vile wewe ndio unayeponya, eh? Ile hali wewe unasoma tu Qur'ani au utatoa dawa, lakini ashifau min Allah, na anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanaeleza kipindi fulani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa anamsomea mtu ruqya, jini likapandisha ile, akaliambia toka ya adu Allah. Nikasema nitatoka kwa heshima yako tu Sheikh, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa sana, kwa heshima yako mimi natoka. Akaniambia pumbavu wewe, sitoki hapo kwa heshima yangu, toka kwa kumwogopa muumba wako. Kweli jini lile likatoka. Sasa haya maneno akiambiwa tabibu wa leo kwamba mimi natoka kwa heshima yako Sheikh, wewe ni mtu mkubwa, sema haya sawa sawa kabisa, umelijua hilo eh? Atoka. Lakini huku ni kujisahau. Kwa hiyo kijana akamwambia, fa idha amanta billahi da'awtu Allah fashafak, kwa kuwa mponyaji ni Allah, wewe utakapomwamini Allah nitakuombea kwa Allah, Allah atakuponya insha Allah. Qala fa amana billahi ta'ala fashafahu Allah, Baada ya huyu bwana kuambiwa haya maneno, akatangaza imani, akasomewa na Allah akamponya. Na hii maana yake ni kwamba madaktari na matabibu wana nafasi nzuri sana ya dawa. Ni watu ambao huwa wanakubalika bila ya vipingamizi. Daktari akikwambia chukua hii dawa kutwa mara tatu, utakunywa kutwa mara tatu hata kama hakusimamii. Alaysa kadhalika? Lakini hapa chuoni mkiambiwa mrauke hapa kabla alfajiri na mwalimu hayupo, hakuna atakayeamka. Tuamkia nini wakati mwalimu hayupo? Na mara nyingine pia swala watu wanaweza wakatia uzembe kwa kuwa hakuna msimamizi. Ili hali ni ibada, alaysa kadhalika? Lakini kwenye maelezo ya daktari ajabu sana. Ukiambiwa dawa hii moja unywe kabla alfajiri, wewe huna kawaida ya kuamka kabla alfajiri, lakini kwa sababu ni maelekezo ya tabibu utaamka kabla alfajiri, utakunywa dawa. Kwa hiyo madaktari wana nafasi nzuri sana ya kuifanya dawa kwa wagonjwa wao wale ambao wanahisi itikadi zao haziko sahihi, kama alivyofanya huyu kijana. Kwa hiyo akamlingania kwamba ili nikusomee na upone biidhnillah, unatakiwa uwe na imani sahihi kwanza. Mgonjwa akaamini, akasomewa, fashafahu Allah, Allah akampa shifa, akapoa. Fata almalik, baada ya huyu bwana kupoa akarudi kwa mfalme. Baada ya kupona akarudi kwa mfalme. Fajalasa ilayhi kama kana yajlis, akakaa kwenye nafasi yake ile ambayo huwa kawaida anakaa kwa mfalme. Faqala lahu almalik, mfalme akamuuliza baada ya kumuona anaona sasa hivi macho yake yako vizuri, man radda alayka basarak, ni nani aliyekurudishia macho yako? Wewe ulikuwa kipofu. Qala rabbi, akasema ni Mola wangu. Qala walaka rabbun ghairi, wewe una Mungu mwingine tofauti na mimi. Kwa hiyo mfalme mwenyewe alikuwa anajiona ni Mungu eti, wakati ana mgonjwa muda mrefu hapa ameshindwa kumrudishia macho. Sasa leo mgonjwa wake amekuja anaona, anamuuliza umeponaje? Akamwambia Allah ndiye kaniponyesha, Mungu kaniponyesha. Sasa anashangaa kwamba wewe kuna Mungu mwingine unamwabudu tofauti na mimi ambaye nimeshindwa kurudishia macho. Ndio maana yake. Qala rabbi wa rabbuka Allah. Huyu bwana akasema Mola wangu na Mola wako wewe mfalme ni Allah. Qala fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala alghulam. Mfalme akamchukua yule bwana akaanza kumpa mateso kwamba niambie itikadi hii mbovu umeipata wapi? Kwake ni itikadi mbovu hiyo. Falam yazal yu'adhibuhu, akawa anaendelea kumwadhibu hatta dalla ala alghulam, mpaka akawaonyesha kwamba hii imani nimeipata kwa kijana fulani, yuko sehemu fulani. Fajia bilghulam, kijana akafatwa akaletwa. Faqala lahu almalik, mfalme akamwambia ay bunayya, kijana changu, qad balagha min sihrika ma tubri'u lakmaha wal abrasa wa taf'alu wa taf'alu, yani umekuwa hodari sana katika uchawi kiasi ya kwamba unaweza ukawaponya vipofu na wenye maradhi ya mbalanga, na unafanya mambo mengi sana ya ajabu ajabu. Wewe ni mchawi hodari sana. Sababu alipoletwa ndio kijana ambaye alikuwa anajifunza. Kwa hiyo uchawi wake umekuwa uchawi madhubuti. Hajajua kwamba huyu kijana alishaachana na uchawi na hatibu kwa uchawi. Faqal, kijana akasema inni la ashfi ahadan, falme mimi simponyi yoyote, innama yashfi Allahu ta'ala. Kesi ikaanzia hapa, anayeponya ni Allah. Akatajwa tena Allah na huyu kijana, na mfalme hataki kusikia neno Allah. Fa akhadhahu, mfalme akamchukua tena huyu kijana, falam yazal yu'adhibhu, akawa anamuadhibu akampa mateso, hatta dalla ala rahibi, mpaka akamtaja yule mzee wa ibada. Na mzee alishamwambia kijana, utakusibiwa na mitihani, usinitaje. Lakini kwenye adhabu bana, msimamo unabadilika. Teswa, kuna kitengo cha mateso kimejifunza jinsi ya kutesa. Kuna sehemu tu mbili tatu unabanwa, utasema tu. Kwa hiyo kijana akabanwa pale akasema kwamba jamani, hii nimejifunza kwa mzee fulani, yuko sehemu fulani. Fajia birrahibu, mzee akaletwa yule mcha Mungu akaletwa mbele ya mfalme. Faqila laha, akaambiwa irji an dinik, mzee, sasa hapa kilichopo wewe unatakiwa uachane na hii dini yako ambayo umewaambukiza huyu kijana na kijana akamwambukiza mtu wangu hapa. Fa aba arrahibu, akasema hapana, hii dini siiachi.
Nifanye utakachoamua kufanya. Fadaa bilminshari, mfalme akaagiza msumeno, mamisumeno yale ya kizamani yale, anakuja kukata mbao la. Fadaa bilminshari, akaagiza msumeno, msumeno kubwa kama la kupasulia mbao. Fawudia alminshar fi mafraqi ra'si, msumeno ule ukawekwa katikati ya kichwa chake. Fashaqqahu bihi hatta waqa'a shiqqahu, akakatwa na msumeno pande mbili mpaka akawa vipande viwili, akaachana hivi, akafa katika hali hiyo. Msumeno umewekwa hapa mbele nyuma, mbele nyuma, shingoni, kifuani, tumboni, mpaka akapasuliwa vipande viwili. Kijana anaona na yule mwingine pia ambaye ni katika watu wa mfalme anaona. Thumma jia bijalisi almalik, baada ya kuwa mzee ameuliwa katika namna ya kikatili namna hiyo, akaletwa yule mtu wa mfalme katika wafanyakazi wa mfalme. Faqila lahu, akaambiwa irji an dinik, na wewe achana na hii dini. Faaba, akakataa. Hawa watu walikuwa imani yao ni imani ambayo ina msimamo. Wanapoguswa katika kuachana na dini yao, hili linakuwa lina ugumu kushinda maelezo. Bora umuue kwa kumkata kiungo baada ya kingine kuliko kurtadi. Faaba, akakataa. Fawudia alminsharu fi mafraqi ra'sihi fashaqqahu bihi hatta waqa'a shiqqahu, naye akakatwa pande mbili mpaka akamalizika hivyo. Nani aliyebaki? Aliyebaki ni kijana sasa. Qala thumma jia bilghulam, kisha akaletwa yule kijana. Nini kimeendelea baada ya kijana kuletwa? Tutaendelea kesho insha Allahu taala, kwa sababu huyu alikufa katika namna ambayo sio ya kawaida kidogo, haikuwa inafanana na hawa wenzake, kwa sababu jambo lake hata mtaani lilikuwa ni jambo kubwa na limeenea na amesikika na amekuwa maarufu. Leo tukomee hapa, kesho insha Allahu taala tutaanza na habari za kijana jinsi alivyouliwa na nini kilitokea baada ya hapo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.